Mna tabia mbaya, ndio mnakuja hivyo mara moja moja kama wageni hapa kwangu.
Sasa hivi ushakuwa mama mwenye nyumba, shoga yangu, hatutaki hata kukusumbua.
Watu na familia zao. Hata hivyo mimi nilijua tungeonana location, lakini hata sijakuona. Matokeo yake ile nafasi ninayotaka nikupe imeenda kwa mtu mwingine sasa.
Haya,
Ilikuwaje?
Acha hivi, unajua Baraka aligoma. Aligoma akaniambia na hiyo hali yako ujauzito ama hakuna popote kaa hapo. Yaani ngalituliza komo yangu.
Nini? Kwa Baraka alikataa.
Kata kata.
Lulu, hivi unajua ile nafasi ilikuwa ya kwako? Mjamzito au la, bado ungeweza kuifanya ile kazi vizuri tu.
Lulu rafiki yangu, usiruhusu mwanamume akakukwamisha ndoto zako. Hizo ni ndoto za kwako wewe, sio za kwake. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Ni kwa sababu tu ananilinda mimi na mtoto wake. Kwa hiyo hata sikuona nia yake mbaya.
Kwa hiyo Lulu, unataka kuniambia Baraka alikuwa na nia nzuri?
Eh.
Ipi? Hivi kweli? Hapana Lulu. Sikiza nikwambie. Mwanamke unatakiwa kuwa makini sana na malengo yako. Mwanaume anaweza akawa na nia nzuri, sawa, hatukatai. Lakini hiyo isisababishe ndoto zako zisimame eti kwa sababu yake.
Ni kweli kabisa. Umeshaianza safari, usiruhusu Baraka akakukwamisha.
Kwa hiyo mtaka nifanye nini? Labda niwaulize rafiki zangu.
Kuna maisha baada ya kujifungua.
Mambo mengine anasemaje?
Nasema nini mimi nimechoka hata kwa kiu chusu, yani mie naiona sama ibemba yani
Bora pole, ndio ilivyokuwa mimba ikishakuwa kubwa tafrani lazima ziwe nyingi.
Yani hapo kwanza naona kama mimi dunia nataka. Nimekaa hapa nje nimeona kelele ya watoto mara huku wasema pekee, nasema nitakuja kuja watoto wa watu. Kiingia ndani. Naingia huko ndani naona kama kuwe kuna jahannam. Yani nipo kaburini. Kelele. Bora tena kidogo mmenitoa nje na hao watoto wameenda kulala. Hapa kidogo napenda poa.
Shoga yangu umekamatika.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto, unampenda kwingine anapendwa pia.
Baraka, Lulu, nyote wazima, neema ya Mungu kweli.
Mungu ni wetu sote mama.
Kila kitu kipo sawa. Najua mnanificha, lakini macho ya mama hayadanganyi. Kuna kitu hakipo sawa, sio? Nisikize wanangu, niwaambie, safari ya ndoa sio lele mama, mkajua imenyooka tu kama barabara ya lami. Ndoa ina mabonde, milima na maporomoko. Kwa hivyo vitu vyote mnatakiwa mvishinde, yani mviweze na kuweza kupita katika safari yenu.
Sio, mnanielewa vizuri? Jue nini? Hii haifanikiwi kwa kukimbilia mbele na kulitelekeza gari pale linapokaribia kuharibika. Lulu, binti yangu, kuna wakati utaona kwenye maisha ndoto zako zinaenda mbali na kupoteza uwezo wako. Utasikia kama dunia inakufunga, lakini hapana, ni kipimo cha upendo na uvumilivu. Umeelewa? Ila nini ujue, malengo yako ni muhimu Lulu, lakini sasa una maisha mapya. Kuna nguvu katika kujitolea. Kujitolea kwa upendo hakumaanishi kuacha ndoto zako, lakini inamaanisha kuzifanyia kazi kwa hekima. Na we Baraka, huwa baba si kulinda tu familia, ni kuhakikisha kula na kuvaa. Ni zaidi ya hapo. Ni muhimu kumpa Lulu nafasi ya kuendelea na ndoto zake, lakini kwa hekima na wakati unaofaa. Wewe ni ngao yake na si kizuizi chake. Kila mwanaume anaweza kuwa baba, lakini si kila baba anaweza kuwa mwanaume wa kweli. Mume wa kweli anajua wakati wa kupambana na kusaidiana, wakati wa kuacha na wakati wa kubeba mzigo wa mwingine.
Ah, mama, najua naelewa kila kitu, lakini wakati mwingine inakuwa ngumu sana mama.
Hakuna aliyeahidi maisha yatakuwa mepesi, binti yangu, lakini nimejifunza jambo moja: upendo wa kweli hauvunjiki, na unapokaribia kuvunjika ndipo inapopatikana nafasi ya kujengwa tena, mara hii ukiwa imara zaidi.
Hapa itakuwa
Huku au huku huku bwana, Twende twende.
Itakuwa huku.
Sasa mbona tunatokea hapa hapa tu?
Tulipita?
Tumepita hapa, tumeenda huku, tumetoka huku, tunarudi tena huku, tunatokea hapa hapa, kila tukienda tunarudi hapa hapa. Au umepotea wewe?
Ndo kunapoelekea huko, kumbukumbu zangu zishanipotea tayari.
Kwani wewe namba zake huna?
Ah! Kapelo. Yaani katika siku ambazo ulizoongea point, leo umeongea point.
Basi mpigie. Yaani tunazunguka tu, tunaenda tunarudi. Unatafuta nini?
Si simu yangu.
Hata siuangalie kwenye mfuko huo.
Hamna.
Angalia kwa humo wewe.
Hamna humu.
Hebu nishikie mimi niangalie humo, labda umenipa mimi.
Angalia vizuri hapo.
Umeangusha
Wewe unatafuta nini kwani?
simu yako.
Nayo eti. Alimpigie mjomba. Mjomba naye mama. Mjomba. Sasa
Tumepotea.
Unachelewa.
Sisi bwana tu nimepotea wakati nakuja kwako, nimepotea njiani. Wapi? Hapa nilipo kuna mti hauna majani, alafu kama nyuma yangu kwa mbali naona kuna mna au kwenye mapira, au kwenye mapira utatukuta kwenye mapira. Ah, sawa. Ah, anakuja mwenzangu, tumsubiri kwanza.
Hata kwa mfano akija akinifukuza je?
Yaani umeona hivi mjomba, nimwambia niko peke yangu, tunamshangaza yani. Yaani tunamshangaza akija na tukuta wawili.
Hata kwa mfano akinifukuza je?
Hawezi kukufukuza bwana. Kama atakufukuza itakuwa kanifukuza na mimi mtoto wa dada yake. Tunavunja udugu.
Kweli. Na kwa sio ndugu yetu.
Sio ndugu yangu.
Kwa hiyo kumbe huku tumekuja kwa ndugu yako.
Ndugu yangu. Tukipata wasana tunaenda kwa shangazi yako.
Shangazi yangu. Ah, sawa. Wewe kwa mjomba wako, mimi kwa shangazi yangu.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia.